Ladies and gentlemen, leo tupo kwenye komaa, tunakomaa bana. Of course tuko na Best Naso. Mzee ni aje?
Iko poa, niambie damu yangu.
Kama kawa.
Kwema sana.
Nikipita mtaani wanasema Best Naso ni kama king wa mikoani huko. Hapa mjini kidogo inakuwa kipengele. Kwa nini kauli inakuwa kubwa sana kwa wasanii wenzako?
Kwambie siku hizi siitwi king, siku hizi naitwa Jagwa Power, mzee wa misitu. Yeah.
Lakini mikoani sio msituni unajua eh?
Mimi naita misituni kwa sababu mkoani ndo kuna bush. Hamna mjini hainaga bush.
Okay. Chaka tu chaka zile umepiga sana zile mzee wangu.
Sana.
Angalia kukuona hapa kwa sababu sio sehemu zako sana ambazo unakuwa unaonekana onekana. Mara nyingi ni kama surprise hivi eh.
Unapomuona Jagwa basi jua kuna tukio la msingi zaidi.
Oho.
Jagwa sio mtoto wa polini, wa mjini.
Bana, tupo na album mzee, namba zinasoma kubwa sana pale YouTube. Ka utaratibu kale ka YouTube ka namba kusoma kubwa sana. Ni uhalisia kwamba Best Naso anafanya kazi nzuri sana sasa hivi mpaka mitandaoni.
Yeah. Ni kitu tu ambacho nafikiri unajua Watanzania au mashabiki wa mziki waga hawakatai kitu kizuri. Kwa hiyo kitu kikiwa kizuri lazima namba zisome. Mfano hilo goma jipya nimelitumbukiza afu angalia hata kama ni kama habari nalo si liko kwenye album, lakini linaenda limeingia kwenye namba hizo na nini fresh tu yani.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unasema huna habari nalo lakini lipo trending?
Nimekuwa busy kiukweli, sija support. Hata ukiangalia teaser utakuta nimeposti mara moja tu. Lakini mstari umekaa vizuri.
Okay. Miongoni mwa watu ambao always wamekuwa adimu sana kupatikana, hususan kwenye interview kama sasa hivi tukimwona Best Naso na kama kuna kaupepo kamekuja hivi. Best Naso amekuwa haonekani sana kwenye ma interviews. Lakini wasanii wengine wanalia sana interviews. Nini siri ambayo ipo kati ya Best Naso lakini miongoni mwa watu ambao wanafanya show nyingi sana?
Unajua unapofanya interview lazima uwe na sababu ya kufanya interview. Lazima uwe na kitu cha kuzungumza. Ukiwa kama mwanamuziki, sio tu kufanya interview kwa sababu nataka nionekane kila siku kwenye TV au kwenye interview. Inakuwa haina maana.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwanza kuniona hapa niko kwenye tukio, tuko kwenye komaa miaka 10. Kwa hiyo ni tukio ndio maana nimeonekana. Ndio maana nikasema Jagwa haonekani onekani kirahisi.
Okay.
Ukimwona jua kuna tukio la msingi.
Oh yeah.
Yeah.
Best Naso aka Jagwa. Albamu ilikuwa kubwa sana ile mzee, mpaka sasa hivi ni kubwa. Hukuona haja ya kuifanyia kama party hivi kama watu wengine wanavyofanya?
Nilianza Mwanza, nimefanya Mwanza Buzuruga Plaza, lakini tour zitaendelea, tutawatangazia watu kwa sababu tuna mpango Dar es Salaam na sehemu nyingine, na tulishasema pia awali.
Okay.
Yeah.
Kuna jamaa alisema ukiona Best Naso kapita sehemu mkoani akafanya show, ujue kwa kuja nyuma kupata watu wengi na kwa ni kazi sana. Kwa nini watu wanasema hivyo?
Mimi hata sifahamu kwa kweli, sijui. Sijui. Nafikiri ni basi tu Mwenyezi Mungu labda, lakini sielewi.
Okay. Ukimtoa Neo Mitego, Best Naso ni msanii mwingine ambaye kazunguka karibia mikoa yote ya Tanzania. Unafikiri kwa nini ni watu wawili afu ni maswali sana, mnapiga sana show za chaka tu chaka, lakini mjini mara nyingi sana kuonekana inakuwa ni kazi ujue.
Sio tu mikoa mpaka na vichochoro nimepiga. Kwa sababu mziki tunaofanya ni mziki wa wale watu ambao wako huko nafikiri. Wapenda mziki unajua wako sehemu nyingi sana. Sasa kuna ule mziki pia ambao una watu wao pia. Kwa hiyo aina ya mziki tunaofanya pengine umechanganya mashabiki wote na zaidi ya mashabiki ambao wako kwenye hizo sehemu. Yeah, ndio maana inakuwa hivyo.
Kwa nini wako ambayo mtu mpaka mpate Best Naso mpate yeye, hawezi kumpata mitandaoni, maybe kuposti vitu vya ajabu ajabu, yeye yupo yeye kama yeye. Unafikiri kwa nini inatokea hivyo?
Kwa sababu Naso ameshalelewa hivyo, ameshajilea hivyo kwenye sanaa yake, ndio maana amekuwa mtu wa hivyo, sio wa hayo mambo. Lakini anakwenda, mimi sifanyi hizo kiki, lakini ngoma zinazama trending, zinafanyaje, zinafanya vizuri kwenye media tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni kitu kizuri na watu wameamua kusupport.
Okay.
Yeah.
Binafsi sikujua kama Naso ni mpenzi sana wa kuchora tattoo, lakini nakuona na tattoo hapa kama kadhaa hivi. Nataka nijue maana ya tattoo moja moja ambazo umezichora kwenye mkono wako.
Okay. Mi kweli sio mpenzi wa hivi, lakini ukiangalia tu ni thamani. Unaangalia thamani. Haya mengine ni mawingu, lakini thamani yangu sio ndogo.
Okay.
Ndio maana utaiona hii hapa Diamond.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo lakini time pia. Kwa hiyo lakini huku kuna never give up.
Shilingi ya.
Haya ni maisha ambayo nilishayachagua, hakuna kurudi nyuma, lazima kwa style yoyote ile.
Mimi nilitegemea maybe kwa kuwa Naso ni Jagwa atachola picha moja au tatu moja ya Jagwa mwili mwake kama vile wengine wanafanya.
Kwamba
Kama utachola picha moja ya Jagwa labda kwenye mwili wako kama vile ambavyo wasanii wengine wanafanya.
sijafikiria
Okay.
sijafikiria bado.
Kwenye albamu yako kuna Gigy Money, of course kuna Nay wa Mitego, kuna Hadija Ziota, of course, yeah. Nataka nifahamu kuna wasanii ambao wapo kwenye A-list hujamweka hata mmoja. Kuna utofauti wote wa Best Naso na hao watu au yeye kabisa naona kabisa yeye hawezi kuiva na wale watu?
Bahati nzuri mimi wasanii wote ndugu zangu, sina matatizo na msanii yoyote na naweza kufanya na msanii yoyote wakati wowote. Ila albamu yangu ukisikiliza sana, nyimbo nyingi ni za story. Ndio maana unajua hakuna story, nishasemaga hakuna story inasimuliwa na watu wawili. Huwezi ukawa umeona kitu huko kwenye mkaja mnasimulia watu wawili, haiwezekani. Hata hadithi utasimulia mtu mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi za story. Kwa hiyo unakuta siwapi watu collab kwa sababu story kuhusu mimi kama mimi lazima nimalize. Ukikuta zile ambazo nimefanya nazo collab, mfano Yamina Nuhu ile Mziwanda labda ni wimbo ambao ni wa kuchezeka tu kawaida. Mimi na Slay pia ni wimbo wa kawaida ingawa tulikuwa tuna mtu mmoja na Nay vile vile.
Yeah.
Lakini zile story kabisa ambazo nasimulia ambazo ndio zimekuwa nyingi kwenye albamu yangu lazima nifanye peke yangu.
Yeah. Nay mwanao sana unajua.
Sana ndugu yangu.
Kuta skendo ya kuiba nyimbo ya mtu.
Kuambiwa hivyo lakini
Hivi kwa nini natokeaga mtu anakuambia hivyo? Naso umeiba nyimbo, umeiba wimbo wangu, lakini ukiangalia wimbo wenyewe ni wa Naso kabisa, ni huyu ni Naso Kimba, lakini mtu anakuambia wimbo wangu.
sinaona game ilivyo. Sasa hivi kutoboa timing. Kila mtu anachokifikiria. Ama ili mimi nitoboe nitumie nini au nifanye nini? Hivyo. Kila mtu ana akili yake kwenye kutafuta nafasi.
Bright bwana juzi anaamika sana Nay bwana akanichukulia wimbo wangu. Kwa jinsi ambavyo namfahamu Nay, unafikiri Nay anaweza kufanya kitu kama hicho?
Kwanza mimi kiukweli kabisa unajua nishaulizwa mara kadhaa hilo swali. Mimi sijui kwa sababu hata wewe ambaye mna huyo dogo mnamtaja, sitaki kusema mengi lakini sifahamu.
Kuna kama kamnunguniko fulani hivi. Bright umjui?
Nani?
Bright.
Kiukweli naweza nikasema namjua lakini sina ushikaji naye au yani hivyo tu. No, siwezi kuongea chochote sababu sijui, mimi sina ushikaji naye. Na kama kuna ushikaji basi kibiashara tu. Yeah.
Miaka mingi tunakomaa sana au vipi? Nataka nifahamu kuna historia kutokea umeenda sehemu kupiga show afu watu hawajatokea.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo?
Lazima ukubali kitu kimoja. Hakuna biashara isiyo na hasara. Hakuna biashara isiyo na hasara. Kwa hiyo sio kila show inakuwa nzuri.
Oh.
Mara nyingi tunafanya
Ni show gani? Madaa bwana, mida hapana. Siwezi tena.
Islam. Bahati nzuri show zangu nilizofanya Dar zote hazikuwa mbaya.
Zote ziko fresh.
Kwa nzuri. Na show yangu ya kwanza kufanya Dar nilifanya Bunju muda mrefu kidogo. Kwa hiyo show zangu zote za Dar hazikuwa mbaya.
Hujaonekana muda mrefu sana da, lakini hii itakuwa ni show yako ya ngapi kwa mwaka huu da?
Ni kweli. Kama sijakosea inaweza ikawa kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu ni ya kwanza. Kwa mwaka huu ni ya kwanza.
Mwaka huu mzima hujaonekana da, ndio unaonekana sasa hivi.
Mwaka huu mzima ni ya kwanza. Hakuonekana nimeonekana, lakini show ni ya kwanza.
Oh yes.
Yeah.
Noma sana. Kipi ambacho na zako ambao wanakutazama right now?
Mimi nafikiri support yao ni muhimu. Leo nimetambulisha wimbo rasmi kwenye TV yetu pendwa hii. Unaitwa Mrudishe Dada. Ukiutazama naamini utajifunza kitu na utajua nini tunachokimaanisha. Mziki mzuri huwa unapelekwa na support nzuri.
Oh yeah. Haina noma mzee, mimi nikushukuru.
Salute sana bro.